Nitarudia tena, nitarudia tena wasichana. Hii kazi ya Waarabu si mahali unafika leo unahamisha watoto shule kwenye walikuwa wanasoma, unawapeleka pesa shule ya pesa mingi. Hii kazi ya Mwarabu ya miaka 2 si kazi ya kukusanya machama zote za kununulia soso masuruali, za kununulia baba yako boxer, za kununulia sijui nini. Sio hii nani. Hii tulikuja kujaribu. Mwarabu ni kigeugeu. Mwarabu anaweza akakutoa Kenya leo, kesho kutwa rafiki yake akaleta Msri Lanka mwenye analipwa 500. Na atakuja kuambia vizuri, mimi nimepata Msri Lanka analipwa 500. Utakubali nikulipe 500 ama nikurudishe kwenu? Utamwambia nini? Na umesanya chama zote kwa sababu wewe ulifika kwa Mwarabu tu hivi ukapata salari ya kwanza ukaambia mamako nipelekea watoto wangu ile shule nzuri. Nimepata pesa. Yes. Kesho kutwa utafanya aje mama? Jama umepepa zote. Kwa nini unajisumbua akili? Huku tulikuja kujaribu. You never knew Mwarabu anafikiria nini. Mwarabu ni mtu anaweza amka tu akasema anakukatia tiketi na anakurudisha. Ama anaweza amka tu akasema anakufanyisha kazi bila kukulipa. Akili zitalipuka. Hii kazi tulikuja kujaribu by the way. Ama ni mimi tu naonanga hivyo. Wewe ingia chama, sijakataa chama si mbaya, za kununulianga mama dress masuruali manini. Chama si mbaya, lakini jipime. Ukianza kuingia chite mkutano useme, hii kazi nikitoa leo tu ikakosekana, hii chama ndalipa aje? Make sure unajijua. Usiingie mahali tu watu wameingia. No. Wewe uko na akili yako. Wewe unajijua. Use common sense yako yenye uko nayo. Wacha kufika kwa Mwarabu. Tuko hapa miaka 2 bana. Tuko hapa miaka 2. Unaemu vitu kubwa kubwa kuliko MCA wa kwenyu. Unaemu vitu kubwa kuliko MP wa kwenyu. Unaemu vitu kubwa kuliko gavana wa kwenyu. Na pesa za miaka 2. Are you mad? Are you mad? Pesa za miaka 2 umechukua mtoto wa sister yako. Umempeleka boarding. High school boarding, pesa ya miaka 2. Kesho kutwa utaanza kulipa aje? Si umpeleke day, ukitoka hapa utaenda unajipeleka tu na miguu, unaomba nafasi, anasoma siku 2, tena anafukuzwa tena unajipeleka. Haya,